Mara baada ya kutamatisha mechi ya jana, nikizungumzia Simba Sports Club ambapo kimsingi walimkaribisha Galaxy Makilikili kutoka Botswana. So mechi ilikuwa nzuri kweli kweli, goli 6 sio mchezo. By the way, ni miongoni mwa mechi ambayo ni tough, lakini pia imefurahisha sana wadau kwa sababu Galaxy walikuja na mikwala yao kutokana na kocha wao ambao wametamba sana katika mitandao ya kijamii, hata katika press ambazo amekutana nazo na baadhi ya waandishi wa habari kusema kwamba kisasi wakaripize kwa Dar es Salaam Young Africans, ambapo kimsingi makao makuu yao pale Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania, ambapo ikumbukwe ilikuwa ni goli 5 ambapo Yanga walishinda, lakini pia Simba napo wakashinda goli 1. So ilikuwa ni dabi moja ya kibabe sana ambapo ilikuwa ni ya msingi kweli kweli. Sasa kubwa zaidi tuzungumze kwa siku ya jana, na Ali Shabani Kamwe amezungumza mengi sana katika mitandao ya kijamii, hususa kubwa aliyozungumza kuelekea katika swala zima la wanasema kwamba robo finali. Amesema kwamba mkubwa akiongea kitu basi mimi mnamsikiliza. So hiyo ni according to Ali Shabani Kamwe ambaye ni msemaji wa klabu ya mabingwa wa kihistoria, nikizungumzia Young Africans. Sasa kubwa zaidi alilosema ni kuhusiana na story ambayo imetrendi sana kwa siku ya jana, ambapo miongoni mwa mashabiki wa Simba Sports Club mnyama alikuwa ameonekana katika uwanja ule akiwa ametia vimbola, kwa maana ni uchawi. So imekuwa tafsiri yake kubwa ni uchawi umetumia Simba kupata ushindi dhidi ya Galaxy. So jambo ni kubwa kweli kweli. Kubwa alichokisema Ali Shabani Kamwe amesema kwamba uchawi bwana upo. Makolo wameamua kuloga uwanja na kumloga Makilikili. So ni jambo kubwa ambalo limetrendi sana katika mitandao ya kijamii na limechukuliwa be serious kweli kweli. So nimekupa full update nzima ambapo kilichoendelea Mchoma amezungumza kupitia Rich Media kwa sababu ni sehemu pekee ya kupata habari za ukweli na uhakika takriban 100% popote ulipo duniani. Sasa alichokisema bwana Ali Shabani Kamwe, kwa maana uchawi upo, Simba wameamua kutumia uchawi. So ni jambo ambalo limetrendi sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu kama umeshuhudia ile video basi utagundua kile ambacho Simba amekifanya kwa siku ya jana. So kwa magoli ambapo kwa timu zote ambazo zimeweza kuvuka robo finali, timu ya Young Africans na Simba imeonekana kwamba wapo sawa katika magoli, goli 9-9. So mizani imefanana. So kongole kwa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi naitwa Presenter Rich. Subscribe kwa wingi, share, like na comment. Tazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani. Lakini pia niambie kwamba unanitazama kunisikiliza kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa niambie tu mkoa gani, lakini pia kama upo nje ya Tanzania pia usihofu bana, niambie unanitazama kunisikiliza kutoka nchi gani, nitapitia maoni yako bwana.